De quelqu'un,
Mwanga ndani ya maisha ya mtu
ça change quelque chose.
inabadilisha kitu,
Ça change leur vie.
inabadilisha maisha yao.
That's why I said to you,
Na ndiyo kwa maana nimekuambia hii Sunday ya leo,
this Sunday, if you are connected
kama ukijiunga tu, ukijiunga kumbingu, ukijiunga tu Roho wa Mungu ambaye yuko hapa, natamani nikuambie hizi baraka hazitakupita.
with the heaven, if you are connected with the Spirit of God is in this place, I want to tell you, this blessing will never pass. I bless you for your presence this morning.
Nakubariki kwa uwepo wako hapa,
I bless you for leaving everything to come in this place.
nakubariki kwa kuacha kila kitu kakuja hapa.
I want to tell you something.
Nataka nikuambie kitu.
When we was praying during this week,
Wakati tulikuwa tunaomba ndani ya hii wiki, Mungu aliniambia
the Lord told me, He said, I'm the same Lord
akasema, mimi ni yule yule Mungu
that I was even pronounce a blessing upon the human being.
ambaye nilikiri baraka juu ya wanadamu,
But to go and announce to my people,
lakini uende ukawaambie watu wangu,
I'm not only the Lord that can hear the prayer,
siko tu yule Mungu pekee anaweza sikia maombi,
but I'm the Lord that when I'm hearing and I give the answer.
lakini mimi ni Mungu ambaye wakati nasikia na najibu hapo hapo.
When God hear your prayer, it's not only to hear, but he is able to react.
Wakati Mungu anasikia maombi yako, hata sikiliza tu, lakini yako karibu kujibu.
The problem is not only to pray, but the problem is to receive the answer from God.
Shida haiko tu kuomba, lakini shida ni kupokea majibu ya maombi.
But let me even to enter to tell you this.
Acha niingie nikwambie hivi, siku ya leo vile umeingia hapa, Mungu anaweza kubadilisha maisha yako, kwa sababu mwanzo pia,
As today you enter in this place, the Lord is able to transform your life. Because in the beginning also, beginning was darkness in all the world.
mwanzo kulikuwa na giza dunia nzima, lakini Biblia inasema hata kama kulikuwa na giza,
Mais la Bible dit, malgré qu'il y avait les ténèbres, il y avait seulement une parole que Dieu a prononcée.
kulikuwa tu na neno ambalo Mungu alisema, akasema mwanga uwe, mwanga uwe.
Dieu a dit que la lumière soit. Que la lumière soit. Les ténèbres n'ont pas discuté, mais il a écouté la voix de celui qui a créé la lumière.
Giza haikubisha, lakini giza lilisikia sauti ya ule ambaye ni muumbaji, ambaye aliumba mwanga.
J'aimerais déclarer déjà dans la vie de quelqu'un.
Nataka nikiri katika maisha ya mtu, sijue nini naendelea katika maisha yako, lakini Mungu amenituma jioni ya leo nikwambie, giza haitatawala tena, kwa sababu
Je ne sais pas ce qui s'est passé dans ta vie, mais Dieu m'a envoyé cet après-midi pour te dire, les ténèbres ne régnera plus jamais. Parce que tu es appelé, tu es appelé d'éclairer.
umeitwa kuangaza.
C'est pour cela, le Dieu que tu es venu chercher, il va te prendre dans la condamnation, dans la famille, dans des problèmes, dans des maladies, dans des situations impossibles.
Na kwa hiyo Mungu ambaye alikuja kutafuta atakukamata kukutosha mutumwa, kutosha mubya kijamaa, kukutosha mumashida, kukutosha mumagonjwa, kukutosha mumashida.
Il te donne ce que ton cœur désire.
Atakupa kile roho yako inahitaji.
Pourquoi?
Oh, anaamini kwa sababu ni Mungu anatawala.
Parce que il est le Dieu suprême. Est-ce que je parle à quelqu'un?
Nazungumza na mtu
Maintenant, écoutez.
sasa, nisikilize.
Dieu a regardé
Mungu alitazama
après avoir créé le ciel et la terre.
nyuma ya kuumba mbingu na nchi.
Je passe le premier verset, j'avance dans le deuxième verset où la Bible me dit que malgré il y avait les ténèbres, mais l'Esprit de Dieu, c'était aussi là.
Narukia mstari wa kwanza, naruka pia wa pili. Pale Biblia inaniambia ya kwamba hata kama kulikuwa na giza, lakini Roho wa Mungu ilikuwa nayo pia hapo.
Mais ce qui m'intéresse, c'est le numéro 3.
Lakini kitu kinatamani ni namba 3 ndani ya kitabu cha Mwanzo, mstari wa sura ya kwanza mstari wa 3, Mungu akaita mwanga uwe, na mwanga ukawa.
En Genèse, chapitre 1, le verset 3, Dieu a appelé que la lumière soit. Et la lumière fut. Ce que j'ai compris, que derrière le numéro 3, il y a une révélation que l'homme ne peut pas comprendre.
Kitu nimeelewa, nyuma ya namba 3 kuna ufunuo ambao mwanadamu hawezi elewa.
Il faut que Dieu puisse te faire comprendre ce qu'il a préparé derrière le numéro 3.
Ni lazima Mungu akueleweshe kile ambacho aliandaa nyuma ya hii namba 3.
Mais lorsque j'avance maintenant,
Lakini nikisonga